Leo kuna jambo moja ambalo Diamond Platnumz amelifanya na watu wengi wanasema kweli Diamond Platnumz tabia za Kiswahili bado anazo, kwa sababu huu ni kama ujumbe ambao moja kwa moja unaenda kwa Zuchu, na Diamond Platnumz amefanya kusudi kabisa, kwa sababu sasa hivi tunafahamu kwamba Diamond pamoja na Zuchu hawaongei, hivyo kuna vitu ambavyo Diamond Platnumz anavitafuta ili tu aanze kuongea na Zuchu, kwa sababu sasa hivi Diamond Platnumz yuko Tanzania zaidi ya siku ya tatu ya nne hivi, na Zuchu bado anakuwa na msimamo, hataki kabisa kuonana na Diamond Platnumz. Lakini leo hii Diamond Platnumz kuna kitu ambacho amekifanya na ameposti haya maneno. Watu wengi wanasema ameposti maneno haya kwa ajili ya mpenzi wake ambaye ni Zuchu, na Zuchu sasa hivi ni kama hana muda tena na msanii Diamond Platnumz. Kuna vitu vingi sana ambavyo Zuchu anavifanya sasa hivi, ni kama anamkwepa kabisa Diamond Platnumz na hataki ule ukaribu na Diamond Platnumz. Bana, kuna hii hapa post ambayo Diamond Platnumz ameposti leo. Amesema ukiona mpenzi wako hakupatii pesa, basi wewe itabidi umpatie mpenzi wako pesa. Hilo ndio jambo ambalo Diamond Platnumz ameliposti kama utani tu, lakini watu wengi wanasema hapa Diamond Platnumz ni kama anatafuta namna ya kuchati na Zuchu na ameposti hivyo kusudi kabisa. Unajua, ukiona msanii Diamond Platnumz ameposti vimaneno vya namna hiyo ni mara chache sana, lakini ukiona hadi ameposti ujue tu anatafuta mtu wa kuchati naye na kubadilishana naye mawazo na vitu kama hivyo, na hatimaye Zuchu ataingia mtegoni hivi karibuni. Sasa moja kwa moja watu wengi wanahisi kwamba huo usemi au hiyo posti ambayo Diamond Platnumz ameposti siku ya leo inamhusu Zuchu, kwamba Zuchu akiona kwamba msanii Diamond Platnumz hamtumii pesa afanye hivi na hivi, basi Zuchu ye mwenyewe itabidi aanze kumjali na kumtumia pesa Diamond Platnumz. Haya ni maneno mapya kabisa na hatujazoea kabisa. Unajua sisi wa Tanzania tumeshazoea kwamba mwanaume ndiye ambaye anapaswa kumpatia pesa mwanamke, lakini leo hii Diamond Platnumz anageuza na anasema kwamba hata kama wewe ni mwanamke, lakini ukiona mpenzi wako hakupatii pesa ya kutosha, ni vema tu wewe uanze kumpatia mpenzi wako hiyo pesa. Bana, tukutane hapo chini, andika komenti yako mtangazaji. Naitwa Hansi David HD na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari na story mbalimbali. Nikushukuru na nikutakie siku njema.